Benki yetu imekuwa lengo lake kuu lipo katika kubuni namna gani ambapo tutazidi kuboresha huduma zetu siku baada ya siku, na ndio maana ukiangalia sokoni huduma tunazozitoa muda wote zinakuwa zinalenga mahitaji yanayo ambayo wateja wetu wanakuwa wanayahitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ubunifu huo ndio ambao unatufanya wakati huu tuwepo mahali hapa tuweze kushare na nyinyi habari njema ambazo tuko nazo, lakini kikubwa ni kuendelea kuangalia ubunifu huu umeweza kuwasaidia wateja wetu kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni swala ambalo tunapenda uwepo wenu kwamba taarifa hizi hazitaishia tu kwa wale waliotembelea viwanja vyetu hapa vya Sabasaba, na wengine wanasema karibuni kwenye banda letu, sisi tunasema karibuni kwenye tawi letu. Ukiangalia hili sio banda, kwa hiyo ni tawi liko vizuri kabisa na ni sehemu ambako tupo hapa kuanzia mwaka jana, mwaka huu tupo hapa kuonesha tuliamua kuwekeza ili tuweze kuendana na msemo wetu wa kwamba ulipo tupo. Kwa hiyo tupo hapa sio temporary, ni kwamba siku yoyote ambapo maonyesho yakifanyika tutegemee kwamba CRDB na sisi tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuwahudumia wajasiriamali na Watanzania kwa ujumla. Benki popote sehemu ambako ipo, sisi tunatoa huduma zote za kibenki. Kwa hiyo hapa ulipo hatujasema kwamba kwa sababu ni maonyesho ya biashara, kwa hiyo tujikite peke yake kwenye kuhakikisha tu mtu anaweka na kutoa hela. La hasha, sisi tumekwenda mbele zaidi kwamba tunatoa huduma za kufungua account. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye amekuja akiwa hana account, muda mwafaka kabisa hapo nyuma hapo pana dawati kwa ajili ya kufungua account.
Leo tuna jambo moja la kuweza kulitambulisha kwenu, na sisi tunasema ni benki ambayo ina ubunifu, lakini katika ubunifu wowote ni lazima uwe umefanya research yako, utafiti, kuongea na wateja na wale ambao sio wateja, ili uweze kujua unachoenda kufanya kama ni kitu ambacho kinahitajika. Tumekuwa tukiangalia mitandaoni, kuna biashara nyingi. Sisi pia kama wafanyakazi tunanunua vitu mitandaoni. Tukasema kama tunanunua vitu mtandaoni, then hapa kuna opportunity pia ya wateja wetu ama wale ambao sio wateja wetu kuweza kunufaika zaidi na hii biashara ya mtandaoni, lakini na bidhaa na huduma tunazozitoa kama benki kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tulifanya utafiti awali mwaka huu, tukapata majibu na kile ambacho watu wangetamani kupata kutoka benki kwa kuwasaidia wao kuweza kuendeleza aidha biashara zao za mitandaoni ama ambaye ana biashara aweze kuanzisha biashara yake. Kwa hiyo tukaangalia pia jina gani litafaa kuweza kuleta hiki kitu chetu kipya sokoni. Kwa hiyo tukaja na CRDB Bank Instapreneur. Nadhani mnaiona hapa. Instapreneur, nadhani bila hata maelezo ya upesi upesi ukiangalia Insta alafu preneur, si ndio eh? Kwamba ni kitu ambacho kiko mtandaoni lakini kinahusiana na wafanyabiashara. Sasa awe ni mfanyabiashara wa kitu, biashara ndogo, ya kati ama kubwa, hii yote itaenda kukidhi mahitaji yao sana sana yale ya kifedha. Kwa Instapreneur itakuwa ni forum ambayo sisi kama benki pamoja na wadau wetu kama watakavyojitambulisha, tutakaa kwa pamoja pamoja na wateja ama wale ambao sio wateja lakini ambao wana shauku ya kufanya biashara mtandaoni. Sasa tukaangalia ni mitandao gani ambayo hawa watu wapo wanafanya biashara. Mitandao iko mingi ya kijamii, lakini tukaangalia focus kubwa sana sana ya watu ambao wanafanya biashara wanakuwa wako Instagram ama wako Facebook. Nadhani hapa hata na nyie kila mmoja wetu anaweza akaa kama hajanunua, lakini walau aliwahi kuona tangazo online la kununua kitu, si ndio? Lakini tukasema mtu mwingine anaweza akawa anaona ya matangazo, yeye kama mfanyabiashara anafurahi kwa sababu biashara yake inaendelea kukua, lakini kuna mwingine anajiuliza mimi nitaingia vipi kwenye hii biashara ya mtandaoni, si ndio? Hata sisi ambao tumeajiriwa tunatamani siku moja na sisi tuna biashara zetu mtandaoni, lakini hatujui jinsi gani na tunaanzia wapi. Hapo ndo hii Instapreneur inapokuja kukusaidia wewe kuona fursa mbalimbali ambazo ziko mtandaoni, kukuza biashara yako kama tayari ni mfanyabiashara. Lakini kama sio mfanyabiashara mtandaoni, tunafanya kazi na wadau mbalimbali kuweza kusaidia jinsi gani utaweza kuanzisha biashara yako mtandaoni. Kwa hiyo Instapreneur itafanyika pale CRDB makao makuu yetu mapya ambayo yako pale Ali Hassan Mwinyi karibia na mataa ya Palm Beach tarehe 16 Julai ambayo itakuwa ni Jumamosi ya wiki ijayo. Na itaanza kuanzia saa 3 asubuhi, lakini ili uweze kushiriki ni lazima ujisajili. Na unajisajili vipi? Unajisajili kwa kupitia mitandao yetu ya social media, na tangazo litaanza kutoka leo. Kwa hiyo tunaomba wale wote, uwe wewe ni mfanyabiashara tayari wa mtandaoni au sio mfanyabiashara, ujisajili. Na usajili sisi hatuchagui, ni anayejisajili wa kwanza ndio tunamchukua. Nafasi ni chache.
Ni tunaangalia watu 200 mpaka 250. Kwa hiyo tungeomba sana watu wajisajili kwa mapema ili pia na sisi tuweze kuandaa mazingira mazuri zaidi kwa ajili yao pale tutakapojua ni watu wangapi watafika. Sasa ni kitu gani ambacho tunategemea watu waweze kukipata hiyo siku ya Instapreneur ambayo itakuwa ni wiki ijayo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 7 2022 pale kwenye makao yetu makuu CRDB Palm Beach. Kwanza tutakuwa na wadau mbalimbali ambao watatoa elimu. Nadhani kwenye biashara ya mitandaoni saa nyingine kunakuwa kuna sintokufahamu, si ndio? Mwingine anaogopa nitakatwa kodi, nitafanya hivi, itakuwaje? Mteja ananunua kitu changu, je, ni mteja halali, si ndio? Unajua saa nyingine unaweza kuwa umeuza kitu lakini mteja ghafla akapotea, si ndio? Mwingine anajiuliza nitaanzishaje biashara yangu, ni vitu gani ambavyo nahitaji mimi kuweza kuanzisha biashara? Kwa hiyo tutakuwa na watu mbalimbali, wale wanaotoa vibali vya biashara, tutakuwa na wenzetu ambao wanasaidia labda katika kusafirisha ile mizigo. Sasa pia tunaamini unapouza kitu mtandaoni inaweza kawa ni mzigo ambao unatakiwa labda uende mkoani au hata nje ya nchi. Kwa hiyo kutakuwa na watu pia kusaidia ni jinsi gani unapouza kitu mtandaoni kinaweza kusafirishwa kwa mteja. Lakini tutasaidia pia wale wafanyabiashara ambao wangetaka kuingia katika hizi biashara au kuboresha biashara zao. Ni kitu gani ufanye mtandaoni ili biashara yako iweze kuvutia watu zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tuna wataalamu wa haya mambo ambao wao kazi yao ni kuweza kutengeneza, kusaidia brand yako iweze kuuzika zaidi, au utumie vipi ile media ambayo unasema kama ni Instagram au ni Facebook, mtandao wote unaotumia kufanya biashara, ni kitu gani ukifanye ili kukuza biashara yako. Lakini pia sisi kama benki tunapoingia zaidi ni kusema kwamba wewe umeshaamua kufanya biashara mtandaoni au unafanya tayari, sisi tuna bidhaa gani ama huduma gani inaweza kukusaidia wewe kuweza kuuza ile biashara yako mtandaoni kwa urahisi zaidi, kwa wepesi zaidi na uharaka. Kwa sababu unapokuwa mtandaoni kuna vitu vitatu vikubwa, si ndio? Mtu anataka kitu chake upesi, kiwe rahisi kukipata na kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo sisi tutakuwa pale na products zetu, tuna QR code ambayo mteja anaweza akaitumia kufanya malipo online, si ndio? Tuna mtu anaweza akaja hata kama wengine wanauza mtandaoni lakini anakuwa na ofisi ambayo mtu anaenda kuchukulia mzigo wake, anaweza kulipia kwa kutumia POS, lakini pia unaweza kutumia sim banking yetu ambayo inapatikana kwenye simu janja pamoja na simu ya kawaida. Lakini pia tunatoa bima. Kwenye biashara yoyote nadhani tumekuwa tukiangalia hapa karibuni masoko yanaungua, si ndio? Na hata bidhaa ya mitandao na yenyewe inapata majanga ambayo yanakuwa hayajatabirika. Unaweza ukawa umemtumia mteja labda yuko Morogoro kutoka Dar es Salaam tuseme mzigo wake. Bahati mbaya gari lilokuwa linasafirisha likapata ajali, ama kwa sababu ya mvua gari likaingia labda kwenye mto na vitu kama hivyo. Unaweza bado ukaukatia bima ule mzigo wako ili usiingie katika hasara, si ndio? Lakini pia biashara yako unaweza ukailinda.
Sisi ni media houses ambao tunafanya kazi sana kwa karibu na CRDB Bank, na walivyotuita kufanya kazi nao kwenye Instapreneur tulichangamkia fursa sana sana, maana tunajua mchango wa Instagram kwa biashara za ndani ya nchi Tanzania yetu na duniani kote kiujumla. Kuna shughuli yao yenyewe ambayo itafanyika tarehe 16, na sisi kama media house tutakuwa tunairusha mubashara kwenye account zao zote za Instagram na YouTube pamoja na account yetu Instagram. Na sisi wenyewe ni moja ya target audience yao, kwa sababu sisi ni biashara ambayo tunafanya kazi sana mtandaoni na kuna fursa nyingi sana mtandaoni kiujumla, na tumefurahi sana kuwa nao kwenye hii milestone kubwa sana. Wana tap in kwenye market kubwa ya Instagram.
Tumefurahi sana kuweza kupartner na CRDB katika Instapreneur, na kwa sababu pia sisi kama Simba Courier ni miongoni mwa tuna operate pamoja na Simba Logistics kwenye upande wa usafirishaji. Instapreneur wata benefit fursa kubwa sana kutoka kwetu kwa sababu tunawapa fursa ya wao kututumia sisi whether kuclear mizigo, kuleta mizigo kwa kuclear, kusafirisha mizigo ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuna ofisi zetu ambazo ziko mikoani ambazo pia tunaweza tukawapa fursa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hamna ofisi mkazitumia kama ni drop point zenu, kwa sababu kuna wateja mnawatumia online wanaweza wakawa hawakuamini kwamba wewe inawezekana unitapeli, lakini kupitia sisi tunaweza tukakuunganisha wewe na mteja kupitia ofisi zetu, kwamba mteja akawa na imani kwamba nitapata mzigo wangu kupitia ofisi fulani kwa yule mtu ninayonunua online. Kwa hiyo tunawapa fursa hiyo kutumia pia hata ofisi zetu kama drop point zenu za kuchukua kupeleka mizigo yenu pale na wateja wenu walionunua online wakachukua pale, na pia kuwasafirishia mizigo kwa bei nafuu ambayo itakuwa na discount kubwa, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo naamini kwa biashara kuna margin zako. Kwa hiyo unaweza tukakupa hiyo fursa pia.
Sisi na CRDB tumekuwa kitu kimoja kama ndugu. Kwa Kwa sababu biashara zetu zinahusiana na CRDB. Bila CRDB sisi hatuwezi kufanya kitu chochote, na tunashukuru sana kwa kutualika kwa kujoin katika hili jambo, kwa sababu wateja wetu wengi kwa sasa hivi baada ya kufungwa mipaka, watu kutosafiri, imekuwa biashara imebakia kwenye mitandao. Sasa ili ufanye kazi kwenye mitandao lazima ushirikiane na wadau. Wadau wakubwa ni CRDB.